Kukelelwa.
CCM yankoja baba totizoke magokelelwa.
Mageuzi balongolongo tutizuzunya kukelelwa.
CCM yankoja mayo totizoke magokelelwa.
CCM ise bakosha heywe kuzenga gisi.
CCM yankoja baba totizoke magokelelwa.
CCM bakoshe kula toketolelaki.
CCM yankoja mayo totizoke magokelelwa.
Uraisi ya CCM huyu akurwaga milimo.
CCM yankoja baba totizoke magokelelwa.
Namanyana bapinzani bagongwaga mapomponya, bagongwaga mapomponya, basilile milambalo pye.
Namanyana bapinzani bagongwaga mapomponya, bagongwaga mapomponya, basilile milambalo pye.
Namanyana bapinzani bagongwaga mapomponya, bagongwaga mapomponya, basilile milambalo pye.
Namanyana bapinzani bagongwaga mapomponya, bagongwaga mapomponya, basilile milambalo pye.
Ukagipye banamhala na bagikulu bukagi, bayantana banike o CCM.
Bokagipye banamhala na bagikolo bokagi, bayantana banike o CCM.
Ukagipye banamhala na bagikulu bukagi, bayantana banike.
Ukiwasili katika maeneo ya soko letu la zamani, lakini pia ameambatana na kitaifa mama yetu Angelina Mabula. Wote wamewasili sasa katika viunga vya eneo la soko letu la zamani.
Wimbo wa kumleta mgeni, wimbo wa kumleta mgeni. Kulia kushoto. Oye! Naomba wote tupunge mkono kumpungia mgeni wetu rasmi. Wote wananchi wote. Misungwi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana, asante sana jamani, asante sana, asante, asante. Diwani wote wa kata pamoja na viti maalum, naomba tusimame tupunge mkono kwa mgeni rasmi. Madiwani wetu oye! CCM oye! Naomba nitambulishe kwako sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi ya Wilaya Misungwi. Popote tulipo, naomba tupunge mkono. Lakini baada ya sekretarieti, naomba nitambulishe kwako wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana pamoja na Doto Abdalla, wako mahali hapa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. E Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu saba, sisi waja wako wananchi wa nchi ya Tanzania ya ufungaji wa kampeni za Chama cha Mapinduzi.
Sana, naomba kundi
Samia tangu aingia madarakani kaleta mabadiliko makubwa sana.
wakati wa Soijo Magena jiandae, Soijo Magena jiandae, Soijo Magena.
Tulikuwa tukihangaika na upatikanaji wa maji. Sasa hizi mambo pambe.
Ndiyo maana huwezi kunishauri nikahama CCM. Ukisikia mama anaupiga mwingi, ndiyo kama hivi. Ametekeleza mengi, ikiwemo shule, zahanati, barabara na Kubwa zaidi alichonifurahisha, ametoa mikopo kwa wakina mama.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bila kumsahau diwani wetu, mjali watu, mzee wetu Mganyizi. Ndio maana tunasema kazi na utu.
Jamani, mbona kila nipitapo nasikia Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Inamaanisha nini?
We dada, unaishi nchi gani? Hujui kama kuna uchaguzi nchi hii? Watu tumejiandaa kwa ajili ya kutiki, yaani kupiga kura.
Huko mtandaoni kote kumeenea no reform, no election. Dada, usikumazwe na watu wasiolitakia taifa lao mema. Hawa ni watu wanataka maslahi yao binafsi, hawana lolote. Rudi mjengoni, haki ipo CCM.
CCM imemkuza babu, bibi, baba, mama.
Asante sana Kita, asante sana Kita. Asante sana Kita. Kundi kwa dakika moja.
Nasimama hapa mimi kama mwenyekiti wa kata ya Misungwi. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1, Abasizo CCM.
DJ.
Mgeni wetu Mganyizi safi. Mgeni wetu rasmi je?
Safi sana.
CCM oye! Ndugu zangu wa Misungwi, mimi niliyosimama mbele yenu ninaitwa Asia Mohamed, ni kaimu katibu wa CCM wilaya ya Misungwi. Misungwi oye! Mama Samia oye! Basi ndugu zangu wa Misungwi, naomba nitoe utambulisho kwa wagombea wale waliotia nia ambao waligombea na mgombea wetu wa ubunge jimbo la Misungwi, kaka yangu Salvatori Syliveri Luboja.
Mama Samia safi. Mimi naitwa mhandisi bunifu wa majengo Isa Lufungolo Kielelwa.
Mtarukwiyela twajalwe kujiyelelwa geke sisi jadi yetu, mtu akiwa analima tunamwimbia, tunampigia mziki ili afurahi, alime sana, si ndio? Ilo nenenege chokora twanike hadololo.
Ndugu zangu, mimi leo kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kuomba kura za watu watatu, lakini kura hizi ningeomba tutumie neno moja kwamba mimi na wewe. Tuanze mimi na wewe.
Misungwi safi! Bugota wa Misungwi safi! Mwadela baba bana bamayo. Eminza. Mlemwa.
CCM oye! Abotuleka tulakule tarehe 23 tusunge makono mwigulu ya gege. Tusunge makono mwigulu ya CCM oye! Ndugu mgeni rasmi maetu NEC Dr. Angelina Mabula, ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Misungwi, ndugu mgombea ubunge meza kuu kwa ujumla, ndugu zangu wana CCM na wasio wana CCM, ninashukuru kwa nafasi hii, lakini mimi nimekuja hapa na jambo moja tu. Ninaamini ninyi nyote mmekwisha chagua, si ndio ndugu zangu? Si ndio ndugu zangu? Na hata kama bado hujachagua, ninakuomba ukachague, ukawachague madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata mnakotoka. Lakini kwa umuhimu sana tumchague ndugu yetu Mganyizi, diwani wa hapa Misungwi. Mganyizi oye! Lakini pili yake ndugu zangu, tukamchague ndugu yetu Bugota wa Misungwi. Bugota oye! Mwisho ndugu zangu, tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi tutakwenda kupiga kura nyingi kwa Dr. Samia? Tunyoshe mikono juu. CCM oye! Wadogo bana balage mgeke.
CCM oye! Misungwi oye! Kama alivyosema katibu, mimi msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Smart. Wana Misungwi oye! Mheshimiwa mwenyekiti anawasalimia sana wana Misungwi, anawaomba heshima hii ya mwaka huu ni ya ajabu kabisa, haijawahi kutokea Dr. Samia kukaa na kurudi mara mbili mkoa wa Mwanza. Anawaomba sana tarehe 28 tujitokeze pale uwanja wa CCM Kirumba wakati wa kufunga kampeni kitaifa mkoa wa Mwanza. CCM oye! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nyosha kilolo mikono na wabone ulumto kilo Samia, nyosha kilo atanyoshe mwilaka ule nokyana. Mwilaka ule nokyana. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Je, kwa diwani wetu kipenzi wa kata hii mtakaompigia kura naomba mnyoshe mkono. Yaani ukimwangalia Bugota, ukimwangalia diwani wa kata hii, ukimwangalia Dr. Samia Suluhu Hassan, ni watu wapole sana kama aliochilia awali kile. Yaani unaone bwana tweli wachilia awali tayari wakunu hela kakoli yangu. Ahana wakine. Safi eh? Kuna mtu anachukia wali? Si hakuna eh? CCM oye! Hapo vipi? Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Higolia engwalisolele chagejo ng'analika chajaga. Misungwi oye! Misungwi safi! Mwateya baba na bamayo iminzense nega abadobado mwagoko mlemhola ineko kaya. Mheshimiwa mwenyekiti wetu,
Sisi huku huwa tuna salamu kidogo, tukisema Samia mnasema Samia ra, mnasema haya. Twende sasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia Samia ra, Luboja Luboja ra, Mr. Mganyizi Mr. Mganyizi ra. Asante sana. Jina langu niliyesimama mbele yenu ninaitwa Aaron Shengo Makiroba. Nilikuwa katibu wa baraza la vijana kanda hii ya Victoria. Kanda hii ikiwa imejumlisha jumla ya majimbo 26 na ikiwa ina jumla ya kata 504. Mimi nilichukua maamuzi ya kuhama kutoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 16 mwezi huu Oktoba mwaka 25 mbele ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais, mgombea urais pamoja ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa chama taifa. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu kuwahimiza kitu kimoja, watu wa Misungwi. Nyinyi hakika ni watu wa CCM.
Tunaye
Mwingine mheshimiwa anaitwa Kamanda Mganyizi. Sisi kule Uhayani tunasema Kioma. Tafadhali simama uwapungie wananchi mkono. Sasa sijaishia hapo. Hapa Misungwi, kwa sababu mimi nilikuwa ni katibu wa baraza la vijana, nikasema kila wilaya ndani ya jimbo, ndani ya mkoa huu wa Mwanza nitahakikisha nimefika. Si mnajua tarehe 28 mheshimiwa anakuja. Naombeni tujitokeze kwa wingi tukaonyeshe dunia na nchi hii kwa ujumla kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kimoja chenye uwezo wa kuliongoza taifa hili. Nimekuja hapa makusudi.
Extra, extra large.
Misungwi hodi. Kwaya mwisami. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Misungwi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa kamati ya siasa, ndugu wananchi wote kwa ujumla wa Misungwi, mabibi na mabwana, mimi niliyeko mbele yenu naitwa Jacob Dalali Shibiriti, ni meneja wa shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii nilikabidhiwa tarehe 4 mwezi wa 8 kuzunguka na mgombea sehemu zote za kata zote 26. Leo nakamilisha 27 hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kote nilikopita nilipata ushirikiano wa kutosha. Kanyosha, hebu niione basi hiyo mikono. Misungwi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni sample ya kote nilikopita. Rudi ndugu yangu Mganyizi. Kote nilikopita wamefanya hivi. Lakini mgeni rasmi, nimepata bahati mimi katika umeneja wangu wagombea wote watatu nimeweza kuwashuhudia katika eneo langu la Ng'ombe. We mwenyewe mgeni rasmi ulikuwepo pale, hali halisi ulijionea. Mama Samia aliomba kula, lakini bado Bugota wa Misungwi kazi CCM oye! Kwa hiyo kote nilikopita nimepata changamoto au maombi hasa. Maombi niliyoombwa ni maombi mawili makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi,
CCM tunaipa hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa hiyo Oktoba, CCM tunaweka hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa na wapinzani watakulia, watatoka unyoya, yani.
CCM oye! Misungwi oye! Ndugu mgeni rasmi, dada yangu mjumbe wa NEC Taifa, dada yangu Daktari Angelina Mabula, kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Misungwi. Lakini pamoja na hayo niweze kutambua msafara ulioongozana nao. Nipende kuwatambua makatibu kata zote 27, nipende kuwatambua wenezi, nipende kuwatambua waheshimiwa madiwani wote mliowania kinyang'anyiro hiki cha udiwani. Nipende kutambua viongozi wa jumuiya zote, viongozi wa kata, ngazi za matawi, lakini nipende kuwatambua viongozi wote mlioko mahali hapa. Lakini pia napenda kumtambua dada yangu Juda aliyekuwa kwai mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii, CCM oyee. Lakini pia kipekee nipende kumtambua mama yetu na dada yetu, mama mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, kwa ujumla tu niweze kusema itifaki imezingatiwa. CCM oyee! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, dada yangu Angelina Mabula, kwanza kabisa, jambo la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema siku ya leo ya tarehe 25. Lakini sambamba na hilo kukushukuru wewe, wakati tunakupa mwaliko ulikuwa na ziara ya Ukerewe. Mwaliko wetu tuliuleta kwako tarehe 21 huu mwezi wa 10. Lakini hata jana wakati tunaongea ulikuwa Ukerewe kwenye ziara ya mgombea mwenza mzee wetu Daktari Emmanuel Nchimbi. Lakini kwa heshima kubwa uliweza kuitikia wito wetu na kunihakikishia mwenyekiti nitafika. Na leo umeingia Mwanza mnamo wa saa 7 na umehakikisha umefika katika mkutano. Tunakushukuru sana, karibu sana Misungwi. Tunakupenda, tunajua wewe ni kada mwaminifu na tunafahamu kazi kubwa uliolipigania taifa hili kwa njia ya siasa na kulitumikia katika nyadhifa mbalimbali. Tunakukaribisha, karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie jimbo la Misungwi na wilaya ya Misungwi iko salama. Sambamba na hilo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Tumezunguka kata zote 27, lakini kipekee kuishukuru kamati yangu ya siasa. Ndugu mgeni rasmi, natamka hayo kwa sababu moja. Tuna takribani siku 93 toka kampeni tulivyozianza, toka kwenye kura za maoni na hadi leo tunasema tunafunga kampeni zetu za jimbo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa Mungu alivyotupa na ametufanikisha mpaka siku ya leo tunakwenda kuhitimisha. Lakini shukrani za pekee, Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, nipende kuwapongeza wana Misungwi wote. Nipende kupongeza mwenyekiti wetu wa chama kata yetu ya Misungwi. Nipende kumpongeza katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nipende kuipongeza kamati ya siasa na wajumbe wa kamati zote katika wilaya yetu ya kata ya Misungwi kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa mliotupa kuhakikisha katika mkutano huu mnafanikisha. Tumejifunza, tunaendelea kuombea Mungu aendelee kuwajalia. Lakini kipekee nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Mganizi, amekuwa akitoa ushirikiano wa kutosha pamoja na madiwani wengine walivyotupa ushirikiano wa kutosha katika maeneo yao. Mimi napenda kusema sina cha kuwalipa kwa nafasi ambayo nimeendelea kukitumikia chama kama mwenyekiti wenu. Mungu awalinde na awahakikishie tarehe 29 tunakwenda kupata ushindi wa kutosha. CCM oye! Lakini jambo la pili, ndugu mgeni rasmi, ninachopenda kukisema mbele yako, wapo watu ambao wanaendelea kusema maneno kwamba siku ya tarehe 29 uchaguzi hautafanyika. Ndugu zangu, nataka kuwaeleza swala la amani. Swala la amani si swala la kuchezea. Tunajua amani ikiharibika, wahanga nambari moja ni watoto na wakina mama, na ndio tutafuatia sisi. Ninawahakikishia nchi yetu haikutengenezwa katika mustakabali ule. Nchi yetu imetengenezwa katika amani na upendo. Mwenyezi Mungu amani aliyotupa, sasa hiyo amani tusiende kuichezea. Niwaombe ndugu zangu, wakina mama, wakina baba, wote pamoja na watu waliofikia umri wa kupiga kura, tujitokeze kwa wingi kwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi kura za ndio, na si mwingine. Tunakwenda kuhakikisha tunampa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumchagua mbunge wetu wa jimbo la Misungwi, tunakwenda kuwapigia madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kura za ndio. CCM oye! Baada ya kusema hayo, tunawahakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaibuka na ushindi, na tunahakikisha kwamba kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wanachama watatupa kura za kutosha. CCM oye!
Misungwi hodi. Baka Misungwi wadela. Eminza mwagoko mwanene kwa mayo mlimola. Kukaya mwaleka kamola. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgombea wetu wa nafasi ya ubunge, Mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima kubwa, kwa itifaki iliyoko mezani siwezi kuimaliza yote, niseme tu kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimekuja hapa kama alivyosema mwenyekiti kwa mambo makubwa matatu. Moja ni kuwaaga kwa heri nako chane. Baada ya kumaliza kura za maoni, Chama cha Mapinduzi kiliteua ndugu Salvatori Luboja Siliveri kupeperusha bendera ya CCM. Hapo chane. Na mimi kwa 100% nataka niwahakikishie wana Misungwi naliacha jimbo hili kwenye mikono salama kwa Siliveri Luboja. Ninamwombea kura Siliveri Luboja tarehe 29 tukamalize kazi. Yango chene. Siasa ni kama mchezo wa mpira, ulufungwa yayo kusaya. Yango chene. Nataka niwaambie nina amani ya kutosha. Nina imani jimbo hili litakwenda kwa spidi zaidi. Pale ambapo pengine nilionekana mchovu kidogo, Siliveri ataongeza spidi zaidi. Yako chene. Nimekwisha mkabidhi miradi mingi ya maji ambayo Mheshimiwa Rais siku ile juzi alipokuja pale Ng'ombe alielezea jinsi tulivyopambana miradi ya maji zaidi ya bilioni 75 ambazo ziko kwenye jimbo letu la Misungwi, na uhakika Siliveri anakwenda kukamilisha miradi hiyo ya maji. Yako chene. Kwa hiyo niwaombe wana Misungwi, tarehe 29 tukamaliza kwa Silvatori, tumalize, lakini niwe leo wana Misungwi ngoyo nche kuimwe. Emyaka 5 mno wakemake mwangwinja ngwatula huku. CCM oye! Mwaka wa kwanza ni kufahamu lile bunge likoje. Mwaka wa pili kutengeneza network ya miradi ya maendeleo. Miaka wa tatu kujua unapeleka miradi gani kwa watu wako. Ango chene. Mwaka wa nne ni kurudi jimboni kuwauliza wananchi nipeleke nini bungeni. Mwaka wa tano siku zimeisha. Ango chene. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Miaka 5 Siliveri haitamtosha. Mimi namwombea 10 hadi 15. Ili miradi atakayoianza kwa miaka 5, miaka inayofuata 10 akaikamilisha. Ango chene. Ale gagala gagala ingwe ngwenja mwatola ungi, gagala ngwenja mwatola ungi. Inanale ngobishe mfuko ingwe CCM oye. Sasa nyinyi, mimi Mungu awabariki.
DJ CCM oye! Daktari Angelina oye! Mama Samia oye! Basi mheshimiwa, karibu uweze kuzungumza na wananchi na wanachama wa jimbo la Misungwi.
CCM oye! Hodi Misungwi, hodi! Hodi Misungwi! Mwadela baba na mama ayo. Olwembo lwing'we. Mwababa mwamayo. Eminza emwashengenekele. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Misungwi, ndugu yangu ambaye ameingia sasa hivi naibu waziri wa mifugo ambaye amekuja leo hapa jioni hii, wapendwa sana, bila kumsahau mgombea wetu na asante, Na kutambua meza kuu yote, bila kumsahau mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa ambaye tumeongozana naye. Ndugu wapendwa, napenda kwanza nimshukuru Mungu kwa fursa ambayo nimeipata leo hapa kuja kufunga kampeni yenu. Kwanza mkutano umependeza sana, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetisha. Huu mkutano sio wa kawaida, umetisha. Ndugu zangu, niko hapa kuwakumbusha machache tu, kwa sababu natambua mgombea amekwenda mikutano zaidi ya 50. Kama ni sera amezizungumza, kama ni ilani ameitekeleza kwa maana ya kuyasema yale yaliyokuwa yamefanyika, lakini kama ni ahadi za Chama cha Mapinduzi pia ameongea, na leo atakwenda kuongea. Sasa mimi nataka niwakumbushe machache tu kabla sijaanza kuwaombea kura. Katika pesa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea mkoa wetu wa Mwanza kiasi cha pesa cha trilioni 5 na bilioni 600 na zaidi. Hapa kwenu Misungwi mmepata bilioni 29 milioni 229. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na pesa hizo zimegusa miradi mbalimbali. Nitaitaja kwa uchache na mingine nitasema mafanikio yake jinsi yalivyo. Lakini natambua yajayo ambayo mgombea wetu atakwenda kuyataja. Katika sekta ya afya mmepokea zaidi ya bilioni 7 na milioni 300. Mmejipatia hospitali mpya hapa, bado inaendelea kujengwa na wote ni mashahidi, lakini bado mmepata vituo vya afya vitatu. Mlikuwa navyo vinne, sasa mnavyo 7. Katika vitatu hivyo moja iko Mitindo, iko Usagara na nyingine iko Ndunduma. CCM oye! CCM safi! Lakini zahanati pia zimeongezeka. Hiyo yote ni kutaka kujali afya zenu. Lakini kama haitoshi, hata kwenye ile bima iliyoboreshwa idadi imeongezeka. Maana yake ni nini? Unapoboresha sekta ya afya, maanake pia unataka kuwa na Watanzania wenye afya njema, Watanzania ambao wanaweza kufanya kazi zao bila shida yoyote, Watanzania ambao kila kukicha akitoka kwenda kufanya kazi, manake anajiamini, anakwenda kupata matibabu bila shaka yoyote. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Upande wa sekta ya elimu pia mmepata pesa ya kutosha. Elimu mmepata bilioni 7 na milioni 321. Hiyo ni elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Lakini pamoja na hayo pia mmekuwa na ujenzi na ukarabati wa shule mbalimbali. Zaidi ya bilioni 11 zimekuja hapa Misungwi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Sasa pesa zote zile zimekuja kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Na nataka niwaambie, unapoboresha sekta ya elimu, maana yake unawekeza katika maendeleo ya nchi yako. Unakuwa na Watanzania ambao wana elimu, unakuwa na Watanzania ambao wanaweza kusonga mbele kwa kujitegemea wao wenyewe, kwa sababu umeshawapa maarifa. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mmejenga shule za kutosha katika swala zima la elimu. Lakini tunapoboresha elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya vyuo vikuu, manake pia tunawekeza katika uboreshaji mkubwa katika miundombinu ya elimu ili kuwafanya watoto wetu kadi wanavyozidi kupata elimu ndivyo jinsi wanavyokwenda kuwa wabunifu katika mambo tofauti tofauti. CCM oye! CCM safi! Mama Samia oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie namna ambavyo elimu imeboreshwa katika swala zima la uandikishaji. Tumeongeza uandikishaji mkubwa kuanzia ile chekechea, kwa maana ile elimu ya awali tulikuwa tunaandikisha watoto 11,761, sasa hivi tuna watoto 76,626. Piga makofi kwa Mama Samia. Maana yake watoto wanaongezeka kwenda shule, watoto hawakai tena nyumbani, na wazazi wametambua nini maana ya elimu. Ukiangalia katika elimu ya msingi Walikuwa 16,281, sasa hivi tuna 91,540, sawa na asilimia 135. Hiyo yote ni ongezeko na imetokea kwa sababu uboreshaji wa miundombinu, na sasa shule zote zinapendeza kama ambavyo wameongea waliotangulia. Matokeo yake mtoto anafurahia kwenda shule, ufaulu umeongezeka, utoro haupo, na hivyo sasa tunakwenda kuwa na Watanzania waliokwisha kuelimika. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Nije kwenye ufaulu. Swala la ufaulu, tulikuwa na watoto kwenye form 2 wanapofanya mtihani walikuwa 3433. Sasa hivi tuna 14,581. Tafsiri yake hiyo ni kwamba sasa watoto wanapenda shule zaidi kwa sababu ya mazingira yalivyo mazuri, na wanajisomea katika mazingira tulivu, na kiasi kwamba elimu kwao inakuwa ni jambo la furaha na ni jambo la kulipenda. CCM oye! Form 5 sasa napo pia watoto wameongezeka, wanakwenda katika kidato cha 5 na cha 6. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, kwenye ujenzi wa shule, shule za msingi zimejengwa 3 mpya. Imejengwa Shilabela, imejengwa shule moja ameweka na kumbukumbu yake Mnyeti ambaye ametoka hapa, kuna shule ya msingi ya Mnyeti, lakini kuna Mwabebeo. CCM oye! Hiyo yote ni kuonyesha ya kwamba kuna swala la uendelezaji katika miundombinu, lakini tunapunguza umbali wa watoto kufata shule. Habari ya watoto kwenda kupita mitaani wakapata lifti ya bodaboda, matokeo yake wanashindwa kumaliza kwa sababu ya ujauzito. CCM oye! Dr. Samia akasema kama mama hawezi kuruhusu hilo liendelee. CCM oye! Ndugu zangu, shule za sekondari mmeongeza shule zaidi ya 6, na bado mmemwenzi mpendwa wetu Mama Janet Magufuli, mmempa shule jina. Lakini bado kuna Gambajiga mmejenga, bado kuna Chifu Ilago mmejenga, bado kuna Mwalogwa Bagole mmejenga. Hiyo yote mmesogeza, kuna Mwambola. Haya ninayasema ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge aliyekuwepo na madiwani waliokuwepo, kwa sababu ndio waliokuwa wanaitekeleza ilani. Kwa hiyo haya tunayasema ili kuwakumbusha tu, tunajua mnayafahamu, lakini tunawakumbusha ili mjue tunapotaka kusema kwa nini tumpigie tena kura Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa nchi hii, ni kwa yale aliyoyafanya ambayo sisi wote ni mashahidi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini kama haitoshi, hapa mnajengewa VETA. Ndugu zangu, ajira zimekuwa ni changamoto, lakini ukienda VETA unawezeshwa, unapewa ufundi stadi, masuala ambayo yanakufanya wewe ukajitegemea katika kazi zako. Naunganisha VETA kwenye mafunzo na ile mikopo inayotolewa kwa makundi maalum, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Unampa mtu mkopo, lakini tayari unakuwa umeshampa ujuzi. Mkopo ule anakwenda kuutumia vizuri. Na kabla ya hapo mikopo ilikuwa ni midogo, 500,000, milioni 1. Sasa hivi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan mikopo inakwenda kulingana na andiko lako. Ukitaka milioni 100 unapata. Ushahidi uko kwa vijana waliopewa vizimba, wako waliokopa milioni 80, waliokopa milioni 50, kwa sababu tu tayari anajua ya kwamba akiwekeza pale anakwenda kupata, tofauti na ile mikopo ya mwanzo. CCM oye! CCM safi! Lakini kubwa lao, changamoto ya usafiri hapa kwenu Misungwi, kuungana na wenzetu wa Sengerema, Dr. Samia ameleta kivuko ambacho kinakwenda kuunganisha Buyagu na Mbalika. Piga makofi kwa Dr. Samia. Unapoboresha miundombinu, manake unarahisisha pia usafirishaji wa watu, usafirishaji wa mazao na mambo mengine kama hayo. Hayo yanafanyika ili kuwarahisishia Watanzania maisha. CCM oye! Sitaki kulirudia daraja la JPM, limesemwa sana, lakini nataka kuzungumzia standard gauge. Mna bahati wana Misungwi kuwa na bandari kavu pale Fela. Niwaombe, mnakwenda kupata mbunge pia ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ardhi katika upangaji wa miji. Tumieni bandari kavu ile kuhakikisha mji wetu wa Misungwi unazidi kukua na kushamiri. Ukiunganisha na daraja, Hapa pote panatakiwa kuunganika, lakini katika miundombinu itakayokuwa imewekezwa ili Watanzania waweze kujazwa fedha mfukoni. CCM oye! CCM safi! Kwa sababu kubwa tunalolizungumza hapa ni uwezeshaji wa wananchi. Unamwezeshaje kama hujampa elimu? Unamwezeshaje kama hana afya njema? Unamwezeshaje kama hujarahisisha miundombinu? Hayo Mama Samia ameanza nayo, ndio anarahisisha. Yako mengi ambayo sitaki kuyasema. Swala la umeme, vijiji vyote 12,318 vimepata. Tumebakiza vitongoji, na mgombea akija atasema ndiyo mpango wa serikali miaka 5 inayokuja kuhakikisha vitongoji vyote vimefikiwa na umeme. CCM oye! Umeme pia umewezesha vijana kuwekeza katika biashara mbalimbali. Wako wale wenye maduka, wako wenye saluni, wako wenye biashara ndogo ndogo, wapo wanaokaanga samaki kwa kutumia gesi na mambo mengine. CCM oye! Hiyo yote ni kutaka kurahisisha kazi ziende vizuri. Mama Samia katika kujenga uchumi wa Mtanzania amefungua Tanzania hii, amefungua milango kwa wawekezaji. Ni mwanadiplomasia mzuri, watu wanakuja kujifunza nchi hii. Kuna msemaji mmoja amezungumza habari ya watu kuja kujifunza hapa, wanatoka mataifa mengine kuja kujifunza. Amewezaje mwanamke huyu? Lakini niwakumbushe, wote ni mashahidi. Dr. Samia hatujampigia kura. Kuna aliyepiga kura awe rais? Hakuna hata mmoja aliyempigia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ambaye alitaka iwe, akamchukua Dr. John Pombe Magufuli ambaye Mama Samia alikuwa mshauri wake wa karibu kwa maana ya makamu wa rais. Alimwacha na miradi ya kimkakati mikubwa sana. Watanzania tulihuzunika, tukaanza kusema ameondoka huyu, miradi itakufa. Kuna mradi umekufa hata mmoja? Umekufa hata mmoja? Ameyaweza hayo akiwa hajapigiwa kura kwenye boksi. Miaka 4.5 alioongoza taifa hili amefanya maajabu ambayo hayakutegemewa na wengi walibeza. Sasa hivi hata waliokuwa wanabeza wanashindwa tu kumsemesha kwa kumwangalia kwamba kumpongeza, lakini wakiwa pembeni wanasema yeye kemere na yatukije. CCM oye! Chikwele chikwele kwa Samia. Ukienda kwenye maandamano huwezi kupata barabara, huwezi kupata afya kwa maana hospitali, zahanati, huwezi kutengenezewa miundombinu ya maji, hakuna litakalofanyika. Lakini ukiweka mkataba tarehe 29, ukaweka mkataba na Chama cha Mapinduzi kwa kukipigia kura za ndio kwa mafiga matatu, na ukitaka maendeleo yaende kwa haraka, usichanganye desa. Kama una tochi yako unawasha, weka mabetri yote. Ukisema unaweka gunzi sehemu, umeharibu kila kitu. CCM oye! Etalava ketochi eneyo. CCM oye! CCM safi. Lakini pia ili uwe na mnyororo wa thamani katika maendeleo, hakikisha kule juu unaye Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa maendeleo, mama kipenzi cha Watanzania, mama muungwana, lakini mama bingwa wa diplomasia, mama anayeshika Tanzania hii kwa upendo mkali vile mkubwa, kama vile ambaye ni watoto wake wa kuzaa. CCM oye! Akitoka kula akimshushia Bogota, nilikuwa namuuliza mgombea wenu, asema Bogota ba Misungwi ni Bogota ke weno ka kwinini ka chloroquine ndo Bogota ke. Akaniambia Bogota do Misungwi. Sasa Bogota ba Misungwi unatibu nini? Akasema ni dawa inayotibu maendeleo, kwa maana changamoto za maendeleo anakwenda kuzitibu baada ya kupokea pasi. Na huyu kwenu ni kiungo mchezeshaji na ni kiungo mkabaji, kama alivyokuwa na kaba Mnyeti kwa Dr. Samia pamoja na kupiga simu moja na analetewa. Sasa huyu naye anatakiwa kabe. Kama ilitakiwa kupasiwa kwenda labda jimbo lingine, aidake kule kule, aizuie isiende ije hapa. Akija hapa anamshushia Mganyizi, Mganyizi anapeleka kwa mitaa yake. CCM oye! CCM safi. Ukitaka kushinda mpira, kama wananchi leo wako katika mambo mazuri, wananchi CCM oye! Lazima muwe na pattern moja ya mchezo. Haiwezekani tunacheza pattern ya 3-3-4, wewe unatuletea 4-4-2, hatuwezi kufunga goli. Kwa hiyo tunahitaji mnyororo wa thamani kwa watu wanaofanana ambao wanaweza karuka kwa mbawa zao sawa. CCM oye! CCM safi. Kwa hiyo ndugu zangu, nachotaka kumalizia katika haya, oye, nataka nisikie ndio zenu, kwa sababu mimi nilikuwa bungeni na Mnyeti, maana mle tunaulizana kama tumekubali jambo tutaulizwa ni ndio au hapana. Sasa nataka kusikia sauti ya Ya wanamisungwi wale walio tayari kuhakikisha mnyororo wa thamani wa mafiga matatu tarehe 29 asubuhi mapema wanakwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi ili kuweka mkataba wa maendeleo, waseme ndio na mikono juu. Ndugu zangu, ndio yenu iwe ndio kweli, kwa sababu na Mungu amesikia kama shahidi. CCM oye! Kabla sijamwita mgombea, naomba nimpokee huyo aliyetoka upinzani ambaye amechagua tunda lililo jema, amechagua maendeleo na amekataa habari ya kukunja ngumi mpaka nusu mkono goka chana ganzi ena ung'ang'anako ile kunja ngumi na maendeleo hayaji, mpaka mwisho mabega yameenda pembeni. Unamwona anavyotembea. CCM oye! Kadi kwa CCM oye! Tunapokea kadi za viongozi waandamizi wa chama cha Chadema, tena kundi la vijana, kundi ambalo ni moto moto, ambalo linahimiza maandamano. Wao wamesema hawataki maandamano, wanataka maendeleo. Mungu awabariki sana. Taratibu zingine za kumpokea na kumpa kadi kutegemeana na tawi atakalokuwa, basi zitakamilishwa chini ya kamati ya siasa husika. CCM oye! Salimia kwa dakika moja.
Waheshimiwa wana Misungwi, CCM oye! Kwa jina langu naitwa Jovni Thomas Petro, natokea kata moja iko Muleba Uganguzi. Kwa sasa hivi niko Misungwi zaidi ya miaka 5. Nina ndugu zangu wako CCM kule. Nina mama mkubwa yangu anaitwa Anna Tibijuka yuko CCM kule. Nina baba mkubwa yangu anaitwa Fred Tibengana aliyekuwa kamishna kanda maalum Dar es Salaam. Nimeona nikikaa nikawaza, wakaniambia yaani nilipokuwa ni kwamba nimepotea. Ni sawasawa na lile libeskeli la kunolea pango naendesha ila halitoki pale. Mheshimiwa, nilikuwa na mambo mengi ya kuongea kwa sababu hii waga inaitwa mashine ya kusaga. Kama utanipa dakika 3 niendelee au nisiendelee? Hai.
CCM oye! Wakati wanamkabidhi kadi atapewa uwanja ataongea. Naomba sasa nilete kwenu.
HP.
Ndugu zangu, naomba kura za Chama cha Mapinduzi mafiga matatu, tukianza na Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunakuja kwa ndugu yetu Silivani Bugota wa Misungwi, tunakwenda kwa kijana wenu, naona mnamfahamu Mganyizi, na leo ametoa kofia ili mumuone vizuri. Naomba kura zote za CCM kwa mafiga matatu tarehe 29. CCM oye! Asante, kwa sababu ni mkutano wa mbunge wa kufunga, nadhani dakika moja tu. Omba kura kwa wote alafu malizie.
CCM oye! Misungwi oye! Jamani, Misungwi nimewazoea kwa uchangamfu, leo hamjaonyesha. Hebu mchangamke Misungwi, Misungwi oye! Ndugu zangu wana Misungwi, nafikiri tulishakubaliana, si ndio? Si mnataka diwani wa vitendo? Hamtaki diwani wa maneno? Basi nichagueni nikaongeze tulete maendeleo, si ndio jamani? Maneno tulishaongea siku nyingi, yanatosha eti? Na leo ni mkutano wa mbunge, si ndio jamani? Naomba mumsikilize vizuri sana Mheshimiwa Bugota, ndugu yangu. Tumeshakaa naye na tumeshakubaliana tuanze na lipi tumalizie na lipi, lakini pia tutakuja naye. Maendeleo ni mchakato ndugu zangu, si ndio? Mtampokea? Hebu wangapi watampa Bugota kura za kutosha? Naamini kura hizo ndio za kwanza.
Kura za Mama Samia. Asanteni sana, ninashukuru sana, asanteni sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Kazi na utu. Tunasonga mbele. Mwadela bamayo na bababa. Emiza ese inkenjegere. Mulemhala. Kokaya mwale kakamhala. Wamonako mwana wing'o bokota wa Misungwi. Wawikole nanza kambaya nyabokesa langu. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mama yangu Angelina Mabula, mwenyekiti wetu wa chama wilaya kaka yangu Emmanuel Masangwa, kamati ya siasa ya wilaya, wageni mlioongozana na mgeni rasmi kutoka mkoani, pamoja na meza kuu yote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini kipekee kabisa kuruhusu mkutano huu tukiwa na afya njema. Haikuwa rahisi kwa safari ya kampeni tuliyoianza tarehe 4 mwezi wa 9 hadi leo tunapohitimisha kiwilaya tarehe 25 hapa Misungwi. Hakika Mwenyezi Mungu ametupigania na amekuwa pamoja nasi. CCM oye! Naomba niwashukuru wana CCM wenzangu, hususan kamati za siasa za kata na madiwani wateule kule tulikokuwa tunapita wakati tunapiga kampeni, walivyotupa mapokezi mazuri. Lakini kipekee kabisa ni mshukuru diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi kakaangu Mganyizi pamoja na kamati yake ya siasa ya kata kwa mkutano mzuri waliotuandalia. Ndugu zangu wana Misungwi, waliotangulia kusema wamesema mengi, lakini mimi naomba niende kwa kifupi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utufikishie shukrani zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali na kufika kwake Misungwi kufanya mkutano wa kampeni pale Ng'ombe, pamoja na kuongea na wananchi wa Misungwi na kuweza kuwaomba kura za Chama cha Mapinduzi za mafiga matatu. Lakini katika mkutano huo ameweza kutuahidi mambo mbalimbali, ikiwemo barabara yetu ya Mwanangwa inayopita kata ya Mabuki, Misasi, Buhingo, Busongo, Nunduru hadi Salawe kuijenga kwa kiwango cha lami. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Bamayo na baba hamu mwakolilo kuzengelweni barabara lyenelo. Mutoshangilia kabole. CCM oye! Sambamba na hilo, Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi atakamilisha miradi yetu ya maji, tukianza na mradi wa Usagara Ukiriguru Kolomije kuelekea jimbo la Sumve unaopitia vijiji 19. CCM oye! Dr. Samia Hikolia. Ukiwepo pia mradi wa maji unaotoka Ilujamate Unapita kata ya Buhunda, Busongo, Gurumungu hadi Buhingo, utakaohudumia pia kijiji cha Mwasagela kilichoko kata ya Misasi. CCM oye! Nani kama Samia? Pamoja na miradi ile, bado kuna mradi mwingine wa Isakamawe Kijima, nao Daktari Samia Suluhu Hassan alisema anaenda kuukamilisha. Ndugu mgeni rasmi, nimezunguka kwa wananchi na kuwaeleza yaliyomo kwenye ilani, zikiwemo ahadi za rais mwenyewe, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wakasema kwamba wao tunawachelewesha kutiki. Wakasema kwa lugha ya Kiebrania kama hamotomale tohenaha. Nikaambia subirini, huo sio utaratibu. CCM oye! Na wakasema kwamba sasa muda umefika wa kutowaacha waume zao kitandani asubuhi asubuhi wanafata maji. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, tunaomba pia utufikishe shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuahidi kutujengea shule za sekondari za kidato cha 5 na cha 6 mbili ndani ya miaka 5 ijayo. CCM oye! CCM oye! Kwa upande wa afya, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kukarabati vituo vyetu vya afya Chambalika, Misasi pamoja na Busongo. Sambamba na hilo, tunaenda kujenga vituo vya afya vingine viwili kwenye kata ya Kanyelele pamoja na Lubili, ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa zahanati nyingine 30 ndani ya jimbo la Misungwi. CCM oye! Bamayo na bababa mleyolola tekecha chilole mihaya nilete ya wiza lolo kinehe. CCM oye! Kwa upande wa umeme, jimbo letu la Misungwi na wilaya yetu ya Misungwi na vijiji 155 vyote vina umeme. Tuna vitongoji 724, vitongoji 323 tayari vyote vina umeme. Bado tuna vitongoji 401. Mmemsikia mgeni wetu rasmi na Dr. Samia Suluhu Hassan alisema ndani ya miaka 5 ijayo wote tutakuwa tunalala kwenye mwanga. Abamayo na bababa mgoyo lala mlivo na CCM oye! Ndugu zangu wana Misungwi, nimeongelea barabara, nimeongelea maji, nimeongelea elimu, nimeongelea afya, nimeongelea umeme. Naomba niongee ya kwetu hapa Misungwi makao makuu. Ndugu zangu wana Misungwi, Daktari Samia Suluhu Hassan pale Ng'ombe aliahidi atatuongezea mtandao wa lami hapa makao makuu ya wilaya, na ile ilani yetu ndogo inaainisha kwamba tunaenda kujenga kilomita 5 kwa kiwango cha lami kwenye makao yetu ya wilaya hapa. Ipo barabara inayoelekea Misungwi Day Sekondari yenye urefu wa kilomita 1.2, nayo inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Pigeni makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ipo barabara yetu nyingine ya TANESCO iliyoko Misungwi mjini inaelekea Bomani yenye urefu wa kilomita 1.02, nayo ameahidi anaenda kuijenga kwa kiwango cha lami. CCM oye! Ukiacha hiyo barabara, kuna barabara yetu wanaita Old Town Road, nadhani ni hiyo hapa ambako mimi nikiwa Mdogo nilikuwa napita na mama yangu, tunanunua samaki waliokaangwa na mihogo mikubwa tukiwa tunatoka kuemea mjini, inaenda mpaka mnadani hapale, yenye urefu wa kilomita 0.9 kwa maana ya mita 900, nayo tutaisimamia iende ikajengwe kwa kiwango cha lami, kwani Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaahidi. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, naomba pia utufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuahidi soko la kisasa hapa Misungwi mjini la wajasiriamali, soko litakalokuwa la kisasa. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Mbali na soko lile, ametuahidi stendi ya mabasi ya hapa Misungwi pamoja na stendi ya mabasi madogo pale Nyashishi na soko la kisasa pale Nyashishi. CCM oye! Mbali na hayo, ametuahidi pia kujenga soko la kisasa la CCM oye! Ndugu zangu wana Misungwi, pamoja na hayo, naomba pia sasa binafsi nitoe dira ya Misungwi kwa miaka 5 ijayo. Mimi kama mtumishi wenu mliyeniamini, ninawaahidi utumishi uliotukuka na ninawashukuru waheshimiwa wabunge wastaafu walioko hapa, mzee wetu Jacob Shibirita ambaye ni campaign manager, pamoja na mdogo wangu japokuwa kiitifaki ni kaka yangu kwenye cheo cha ubunge, Alexander Pastori Mnyeti, aliyeonyesha ukomavu wa kisiasa, na ninaamini na mimi ninaahidi makundi ya kisiasa chafu Misungwi yanaenda kuisha. CCM oye! Ndugu zangu wana Misungwi, mimi ni mtumishi wenu wote, sitambagua mtu kwa itikadi ya makundi ya kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba mtembee kifua mbele mkiamini mimi ndio dawa ya Misungwi. Ndugu zangu, nitaenda kutumia akili zangu zote na vipaji vyangu vyote alivyonitunuku Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunatumia rasilimali alizotupa Mwenyezi Mungu kwenye wilaya ya Misungwi, ikiwemo ziwa, ardhi pamoja na jiografia na nafasi ya kijiografia tulionayo katika jiji la Mwanza pamoja na nchi za maziwa makuu. CCM oye!
Oye.
Wangapi mtampa Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kishindo? Wangapi mtanipa mimi mtoto wenu Bogota? Wangapi mtampa kaka yangu Mganyizi kura za kishindo? Wangapi mtawapa waheshimiwa madiwani wetu? Na wangapi mtapiga kura za kishindo ili dada zetu madiwani wa viti maalum tuwe nao wote bila kumpoteza hata mmoja? Wabecha wa mayo na baba aba nene machana kushoka na kushoka.
CCM oye! Mmemsikia mgombea? Mmemsikia? Abamayo mwanisale okolongwelaga ngoshi wingwe ale ngoshi okwe abingwe mle bashindege jito. CCM oye! Tunao madiwani wetu wa kata zote 27 wako hapa, na imani karatasi hii ya mfano wa kura imetembea katika kata zote, wagombea wako 17, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ni nambari 1. Usihangaike na wengine, nenda kwenye jina namba 1, utakutana na daktari wa maendeleo, mama wa upendo, Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa wabunge wako wagombea 11, lakini mgombea wetu jina liko namba 3. Wanaanza na jembe na nyundo, baadaye inakuja picha ya mgombea. Usihangaike wale wengine. Ndo wengana wangu bokabya bashindegeji. Olo yebona harusi ete na bashindegeji. Alafu Abasomi bakabizalaka na miwani yangu. Abange pyabo samiso gateho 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 weito wa malole okotumo komwana. CCM oye! Alafu tunaye mganyizi namba 2. Sasa kwa madiwani wengine najua kila kata inategemea na idadi ya madiwani na nafasi waliopangwa. Watakuwa wameshatoa nafasi zao katika maeneo yao. Madiwani wetu wote wako hapa mnawaona, kwa sababu natambua mkutano wa kufunga kampeni, kata zote ziko hapa na uwakilishi upo. Muhakikishe. Na mimi nakwambia, meneja kampeni ulisema Misungwi itaongoza, mimi nakwambia Ilemela inaongoza kwa sababu yalofanyika kule ni hatari tupu. CCM oye! Tunapinga jamani, Ilemela inakwenda kuongoza. Tunapinga hapa na hapa. Enzi ya Mnyeti hapa aliongoza kwa mkoa mzima, Mnyeti aliongoza, lakini safari hii namwambia Bogota Misungwi atashika namba 2 baada ya Ilemela. CCM oye! CCM safi. Ndugu zangu, kwa sababu muda unatupunja, nirudie na kurudia tena, tusifanye majaribio. Sumu haionjwi. Ilemela tulishaonja sumu, sumu haionjwi. Mkifanya makosa na maendeleo mmekata. Hakikisheni mnyororo wa thamani unakwenda kwa mafiga matatu. Dr. Samia Suluhu Hassan namba 1, tunakuja nambari 3 mbunge wetu, lakini nambari 2 diwani wetu na madiwani wote kulingana na namna ilivyo. Naomba nirudie tena kusema furaha ya leo tunavyoendelea na ushindi wa leo wa wananchi ndivyo tunavyokwenda kushinda Chama cha Mapinduzi tarehe 29. Mwananchi Yanga ameshaadhibu watu huko. CCM oye! Mwenyekiti, naomba usogee kwa ajili ya kutuahirishia mkutano wetu. Nakushukuru sana Mnyeti, kaka yangu Mnyeti, nimefanya naye kazi sauti ya zege, na alipopaacha ni patamu, huyu anakwenda kusukuma tu kama mlevi. CCM oye! Mambo yote yako kwenye mchakato pamoja na yale mapya aliyoyasema. Naomba mwenyekiti tuendelee, tusipoteze muda sana.
CCM oye! Mgeni wetu oye! Ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Asanteni kwa mkutano mzuri na kwa usikivu, lakini nipende kuwaalika tena katika mkutano wetu utakaofanyika tarehe 28 Mwanza kwa ajili ya kumpokea mama yetu. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi mkutano tumewaahirisha na Mungu awalinde.
Tukachagule mwenyekiti na bajumbe biswe ba CCM.